Hello. Natumaini yu mzima uko uliko. Tunaendelea sehemu ya tatu kati ya mambo ambayo yanaweza akaleta ugomvi katika mahusiano yenu ya kimapenzi. Na wiki iliyopita tulizungumzia mawasiliano finyu, na leo nataka tuzungumzie masuala ya fedha. Yaani mada namba 3 ni masuala ya kifedha. Japokuwa fedha si msingi wa mapenzi, lakini ni kitu ambacho kinahitajika sana katika maisha ya kila siku ya kila mtu na familia, na kimekuwa ni mojawapo ya vitu ambavyo wapenzi katika mahusiano au ndoa kugombana sana juu yake. Mwenza mmoja anapokuwa mtumiaji mbaya wa fedha na mwingine sio, huibua malalamiko na ugomvi. Baadhi ya wapenzi, hasa wanawake, hawataki kuchangia kwa kiasi kikubwa katika mahitaji ya msingi ya nyumbani, na badala yake kuachia mzigo mkubwa wanaume. Hili linaibua malalamiko mengi kwa baadhi ya wanaume na wakati mwingine toka kwa wanawake. Matumizi makubwa ya fedha kwa ajili ya pombe na starehe nyingi kwa wanaume na baadhi ya wanawake kumekuwa mojawapo ya sababu ya ugomvi juu ya fedha katika mahusiano. Ni muhimu kwa wenza wawili kupanga jinsi ambavyo fedha zao zitapatikana na kutumika. Vipaumbele vya kufanyika kwanza na kiasi cha kutumika kwa ajili ya starehe na urembo kwa wanawake kwa mfano. Nahisi hapo utakuwa umenielewa, umenipata. Yani nimezungumzia mfano. Unajua kama wote mnafanya kazi kati ya mke na mume, ni vizuri kusaidiana. Umeona? Hata kama mtu mmoja wenu kati yenu anapata kipato kidogo, lakini mkisaidiana mnaweza mkaimarisha mahusiano yenu mazuri. Na pia kama nilivyoongea hapo mfano, yani mkapata pesa yenu, mkaibajeti vizuri, mkapanga ratiba zenu vizuri. Ya, ndivyo inavyotakiwa jamani. Kama bado haujaolewa au hauishi na mtu ambaye ni mpenzi wako, basi nahisi nitakuwa nimekujenga kitu fulani ambacho hata ukiwa na mpenzi wako utaelimika juu ya hili. Asante, ulikuwa na mimi Salu Beat. Wengi wananiita Dr. Love. Unaweza ukatufollow Instagram kama salu_beat. Pia WhatsApp namba tunapatikana kwa 0672675575. Unaweza ukatucheki pia tukakuunganisha katika grupu letu la WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo. Asante.